Kitabu cha Mathayo, nami nitakupa funguo za ufalme, na chochote utakachofungua hapa duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Chochote ambacho utafunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni. Niko pale pale kwenye hiyo topic na najaribu kuwapea vifunguo tofauti tofauti ambao zitakusaidia kufungulisha malango ya mbinguni ili kupata kile ambacho unakihitaji. Kumbuka kwamba Yesu alipokufa alienda akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, na sasa funguo Yesu ako nazo. Sasa Yesu anamwambia Petro, nitakupa funguo za ufalme. Alipokuwa anaenda akawa ametuachia funguo za ufalme. Sasa unaweza ukawa usipate chochote kwa sababu haujui kama hizi funguo tayari ukiwa na Yesu ndani yako uko nazo. Maana kujua ni jambo la kwanza, lakini kuzitumia ni jambo la pili. Kuna watu hata kujua kwenyewe hawajui, lakini pia kutumia hawajui jinsi ya kuzitumia. Sasa niko kwenye kifunguo cha ngapi? Sijajua, lakini tunaendelea tu. Kuna kifunguo kingine ambacho ni kifunguo ambacho ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko vizuri, maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hivyo kuna milango kule mbinguni ambayo inahitaji mtu ambaye ni muombaji. Kuna milango ambayo inahitaji kifunguo cha maombi ili upate kuaccess hiyo milango. Na kama wewe sio muombaji, usahau kabisa. Sasa katika kifunguo cha maombi kuna funguo zingine kama nne ambazo ningependa nikupee, ambazo zile funguo zinapatikananga na mtu ambaye ni muombaji sana. Inawezekana unatoa sadaka lakini usiwe na hizi funguo, kwa sababu kifunguo cha sadaka ni sadaka, fungu la kumi, vitu kama hizo, tofauti sana na kifunguo cha maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu ambao ni waombaji sana, lakini maskini wakufa mtu, kwa sababu hawajui kutumia kifunguo cha sadaka, wanajua kutumia kifunguo cha maombi. Sasa nataka nikuambie hizo funguo ambazo zinapatikananga chini ya maombi. Kifunguo cha kwanza ambacho kinapatikananga kwa maombi ni kufunga na kuomba. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 7:21. Hapa ndiyo Yesu anasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Nataka nikupeleke kwenye safari kidogo. Yesu alikuwa ametoka mlimani kuomba. Anawapata wanafunzi wake wamepewa kijana ambaye alikuwa amepagawa na mashetani. Yale mashetani yakimpangaa alikuwa anaingia aidha ndani ya maji ama ndani ya moto. Sasa wakajaribu kumuombea ikawa imeshindikana. Yule kijana bado hali yake iko pale pale. Yesu anamshika yule kijana muombea, mara moja yule kijana anapona. Wanafunzi wake wakamfuata Yesu akamuuliza, mbona sisi tumemuombea haijawezekana? Yesu akawaambia, ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule. Unaona sasa? Huyu ni Yesu anawaambia hivyo. Lakini anawaambia mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Anawaambia imani ya kuhamisha kitu kitoke hapa kiende pale inahitaji imani kiasi cha punje ya haradali. Lakini imani ya hili jambo ambalo ni la kuombea kijana ambaye amepagawa na hao mashetani yanahitaji mtu aliyefunga. Kumbuka Yesu ndiye alikuwa amewaambia mitume wake hawafai kufunga kwa sababu wako wakati wa harusi. Lakini anawaambia kuna wakati itawapasa mfunge na kuomba kwa sababu kuna hali zingine ambazo hazitasikia. Kuna hali zingine ambazo hazitaweza kufunguka kama hutakuwa na kifunguo cha kufunga na kuomba. Kuna watu ambao hali zao zimekaa pale pale kwa sababu haujajua kwamba kufunga na kuomba ndiko tu peke yake kifunguo ambacho kinaweza kufungua hali yako na ukakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana kama Yesu angetokea wakati ule angeendelea kuteseka na kuwa na shida yake. Lakini Yesu anakuja anawaambia kuna kifunguo kinaitwa kufunga na kuomba ambacho kile kifunguo ndio kinaweza tu kikafungua huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kifunguo katika ufalme wa Mungu ambacho kile kifunguo utakipata wakati ule umejitosa katika kufunga na kuomba, kitafungua hali zingine ambazo zimeshindikana kwa imani ya kuhamisha mlima.
Yesu anaposema ukiwa na imani utahamisha mlima, alikuwa anamaanisha kwamba hii hali huu kijana unaweza ukaihamisha akapatwa na hiyo hali baada ya miaka ama miezi ama baada ya siku chache pale, lakini unaweza ukaihamisha ukiwa na imani. Lakini kama ni kuiondosha kabisa ile hali, unahitaji uwe unafunga na kuomba. Nanielewa? Milima haikutengenezwa kwa sababu ya kuhamishwa. Milima ilitengenezwa kwa sababu ya kupanda juu. Nielewa? Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tupige hatua. Yesu anaposema kwamba hali hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba, ina maana kwamba anasema kwamba kuna kifunguo cha kufunga na kuomba ambacho unastahili kuwa nacho kwa sababu ya hali zingine kwenye maisha yako, ili upate kuzifungulisha. Sasa nimesema chini ya kifunguo cha maombi kuna kifunguo kimoja ambacho ni kufunga na kuomba, lakini pia kuna kifunguo kingine ambao ni jina la Yesu, the name of Jesus. Kwenye kile kitabu cha Wafilipi 2:9 na 10, maandiko yanasema Yesu akatunukiwa jina lipitalo majina yote. Ujue kanza ni jina, minyoo ni jina, ukimwi ni jina. Lakini Yesu maandiko anasema kwenye kitabu cha Wafilipi, Yesu akapewa jina lipitalo majina yote. Kwa hilo jina kila goti litapigwa na vitu vyote vya duniani, mbinguni na kila kitu katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ina maana kwamba jina la Yesu likitajwa ni kifunguo ambacho kinaweza kikamfungua mtu yeyote kutokana na jina lolote ambalo limemiliki. Sijui ni jina gani ambalo limekumiliki kwenye maisha yako. Sijui ni hali gani ambayo imekufunga kwenye maisha yako. Hiyo hali hujui iko na jina. Na kama ukijua kutumia jina la Yesu Kristo, unaweza ukatiisha hilo jina lingine ambalo limekumiliki na hiyo hali yoyote ambayo imekumiliki kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwenye kile kitabu cha Mithali 18 na mstari wa 10, maandiko yanasema jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Jina la Yesu ni kifunguo ambacho kina uwezo wa kukuwekea ukuta katika maisha yako. Jina la Yesu ni kifunguo ambacho kina uwezo wa kukufungua kutokana na hali yoyote na jina yoyote ambayo imekufunga kwenye maisha yako. Kwa hivyo jina la Yesu ni kifunguo ambacho kile kifunguo unakitumia kwenye maombi ili kipate kukupea kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia chini ya kifunguo cha maombi kuna kifunguo kingine ambacho kinaitwa kuomba kwa Roho. Nitakuja kuelezea huko mbele kidogo, maana Roho Mtakatifu pia ni kifunguo. Lakini maandiko kwenye kile kitabu cha Yohana 4:24 inasema kwamba Mungu ni Roho na hao wamwabuduo inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Sasa lakini pia ukitumia kifunguo cha maombi kuna vitu unafaa kuzingatia. Number one, unafaa kuhakikisha kwamba umeomba ukiwa ndani ya Roho ama ukaomba ukitumia neno la Mungu. Ndio maana maandiko anasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia, nasi tuko nazo haja zetu. Kuna kuomba ama kuomba ni jambo moja, lakini kuomba sawasawa na mapenzi ya Bwana ni jambo la pili. Ndio maana maandiko anasema hata mnaomba lakini hampewi, kwa sababu mnaomba vibaya ili kuvitumia kwa tamaa zenu. Hiki kifunguo cha maombi unaweza ukakitumia vibaya kikawa hakiwezi kufungua tena. Ndio maana maandiko anasema mnaomba vibaya. Lazima ujifundishe namna ya kuomba, namna ya kutumia kifunguo cha maombi ili kikapate kukufungulia mlango ambao unauhitaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukielewa kwamba maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu aweze akakuambia uombe kama hajajiandaa kukupea. Ina maana kwamba amejiandaa sana kukupea, lakini shida yako umeomba vibaya. Na kama umeomba, umeomba ili uvitumie kwa tamaa zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jifundishe kutumia hiki kifunguo, maana kuna namna ya kukitumia hiki kifunguo. Kuwa na hicho kifunguo ni jambo la kwanza cha maombi, lakini kukitumia hiki kifunguo ni jambo la pili. Barikiwa, tupatane kwenye sehemu ambayo.